Imemalizika mchezo kati ya Simba pamoja na Raja Casablanca goli 3-0. Nipo na mchambuzi kutoka East Africa Radio, ABBISAH Steven. Mambo vipi?
Mambo poa, sijui wewe bana.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Tumeshuhudia mechi bora sana Afrika, lakini pia kesho tunaenda kushuhudia mechi kama hii. Unafikiri Simba kiuchambuzi wapi waliweza kukwama siku ya leo, ikiwa midfielder tumeona zilikuwa ziko vizuri, lakini pia kwa upande wa striker tumeona watu wamehesabu mashabiki mashuti, wamesema shoot on target hazizidi hata mbili kwa upande wa Simba.
Mimi nadhani Raja Casablanca ni wapongeze, wamefanya homework vizuri. Nadhani walijiuliza sana hawa wanaoitwa Simba, kwa nini wakiwa kwa Mkapa inakuwa timu tofauti na ikicheza uwanja mwingine? Kwa nini timu kubwa kama Al Ahly wanapoteza RS Berkane? Kwa nini? Nadhani waliona kwamba Simba akiwa kwa Mkapa, mind yake, concentration yake huwa ni kuchukua mpira kwa muda mrefu, kutengeneza nafasi na kufunga magoli mengi. Kwa hiyo emphasis yote inakuwa kwenye goli la mpinzani. Kwa hiyo wao walichojua ni kwamba hawataki kuandaa hayo mazingira, waliamua kuwakubalia Simba wamiliki mpira, wao wakae kwenye goli muda mrefu, tunaita ile deep block. Walikaa sana ndani, wakiwa na Simba wanaanza wanafanya press kidogo, lakini mid block wanaitaka sana. Kadi Simba akisogea wao wanarudi. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta weakness ya Simba akiwa kwa Mkapa, ambayo ni counter attack na set piece. Kwa hiyo walifanikiwa kuipata hii counter attack. Kwa hiyo unaandaa mazingira ya kuwa deep. Shomari Kapombe anapanda, Zimbo limuona alikuwa anapanda, wakina Chama na Saidi wanaingia karibia na boxi na wakina Sakho. Timu inabaki katikati na kiungo mmoja na mabeki wawili. Wanakuwa na nafasi kubwa sana wameacha mpaka kwa kipa. Kwa hiyo winga ya kushoto Buzuk ambaye alikuwa anacheza leo, jezi namba 26, alikuwa na speed, alikuwa na skills nzuri za kuchanganya mpira, kubadilisha kwenye miguu na kuingia kwenye zone, kuharibu sana Simba, pamoja na inside 10 Zrid ambaye alikuwa anacheza jezi namba 19. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili kuna eneo kubwa sana kwenye transition ya Raja kutoka kwenye kujilinda kwenda kufunga, speed yao imewa outplay. Sasa wakipita katikati, umeona alikuwa rahisi kupita mpaka kwenye goli. Miili ya wakina Onyango na Inongo walikuwa wanageuza haraka, wanajaribu kufanya attacking. Simba walishindwa kudeal nao kutokana na speed ya wale jamaa, kwa sababu walikuwa wanashambulia muda mmoja kwa haraka. Kwa hiyo mbinu ya counter Raja waliisoma, wakajua namna ya kwenda. Set piece walilazimisha mwanzoni, lakini haikuwapa magoli. Simba waliweka concentration ya kuondoa haraka. Kwa hiyo mimi nadhani Raja walijua pa kudeal. Umeongelea kuhusu kiungo cha Simba, Sawadogo alianza na Mzamiru, lakini alikuwepo Chama, Saidi Sakho na striker alikuwa Boko. Ni kweli Sawadogo hakuwa na mechi bora, na si leo tu, ni kwa sababu hakuwa fit. Alikuwa na muda mrefu sana hajacheza. Kwa hiyo kitabia ni mchezaji ambaye yuko slow. Kutokuwa na match fitness kuna muongezea uslow wa kufikiri, kufanya maamuzi na uslow wa kuwa na mpira mguuni, uslow wa kufika kwenye maeneo kisahihi. Kwa hiyo kufika kwenye maeneo kisahihi alikuwa afiki. Kwa hiyo akienda akichelewa kufanya tukio, kurudi kwake pia ni kazi. Kwa hiyo ikawa nafasi kwa wachezaji wa Raja kucheza kwenye ile box na kucheza vizuri. Kwa hiyo mwalimu alimtoa, aliona hiyo kitu, hakuwa bora kwenye game. Lakini pia eneo la Boko alikuwa anahitaji service lakini hakuzipata za kutosha. Lakini hata na mwenyewe physicality yake unaiona hivi karibuni ametoka kuumia, bado sio Boko yule. Kwa hiyo hawa wachezaji naona kuna eneo hawakuwa fit leo kutoa walichokuwa nacho. Shomari Simba wamemtumia sana kushambulia na Simba wamefungwa sana upande ule. Kwa hiyo Raja walijua kabisa okay, kumbe wanamtumia sana Shomari. Kwa hiyo upande ule walikuwa na overload na ni winga ambaye alipangwa Sakho, baadaye aka exchange akawa anacheza na Saidi. Kwa hiyo kuto kupata backup vizuri kwenye ule upande wa kulia wa Simba, kushoto kwa Raja kumemaliza story ya Simba. Magoli yote almost yametokea upande ule, ukiondoa la kwanza ambalo lilitokea upande wa kulia mwa uwanja, lakini la pili limetokea upande ule. Buzuk na Zrid walichanganya pasi vizuri wakaweza kumaliza goli la pili. Ikaja ikatokea upande wa kulia baada ya move kutokea kushoto, uliona Manula alienda counter attack alishindwa. Penalty bao la tatu, Onyango alikimbizwa na Buzuk akaamua kumsukuma, mwamuzi akaita foul, basi ikawa ni penalty. Kwa hiyo nadhani Raja wamewastadi Simba very good, wameangalia mikanda yao ya kutosha na kujua okay, kumbe kuna counter hapa ambao tutanufaika, lakini pia kuna set piece. Nadhani hivyo wamevitumia vizuri, wamebadilisha historia leo. Kwa muda mrefu sana Simba alikuwa hajapoteza kwa Mkapa, michezo mingi sana kwenye historia tu ya makundi, nadhani zaidi ya 10 na kitu, lakini wao leo wameifanya iishie hapo. Kwa hiyo wamemstudy kutokana na ubora pia walionao, wamemaliza mechi.
ABBISAH, tuongelee sasa kundi la Simba. Raja ana pointi 6, lakini tumeona Vipers wameweza kutoa sare kwenye mchezo wa leo kule Kampala.
Simba anasafiri kuelekea Kampala mara baada ya kumaliza mechi yake na Azam FC siku ya Jumanne. Nafasi ya Simba bado ipo wakienda kupambana vizuri na Vipers kwa kumfunga nyumbani, ikiwa timu nyingi za kwa upande wa East Africa tunajuana sana na mechi zinakuwaga ngumu sana,
Vipers wamemsimamisha Horoya ya Guinea kwa sare bila kufungana leo kwenye uwanja wake wa nyumbani na walipata kadi nyekundu.
na walipewa nyekundu.
Hiyo ni salamu tosha kwamba Simba hatakuwa na mechi rahisi. Na sasa pressure inazidi kuzidi kwa sababu hana alama kwenye kundi. Kwa hiyo michezo miwili, mmoja ambao alikuwa anaamini anaweza akapata lolote akupata, amepoteza pamoja na wa ugenini. Kwa hiyo nadhani pressure kwake ni kubwa. Kwa kuwatazama Vipers kutoka kupigwa goli 5 na Raja, sare bila kufungana na Horoya kwake ni improvement. Kwa hiyo atahitaji kupata improvement nyingine mbele ya Simba. Naona ni tough game sana kwa Simba. Kama wataweza kupata alama moja kwa nitawapongeza, lakini naona ni mechi ngumu sana ile ya Vipers kwa Simba. Kwa hiyo nadhani kwa taswira ya group, nadhani kwa huu mzunguko wa kwanza, mechi tatu za kwanza, Simba atakuwa amebakisha mbili za nyumbani na moja ya away. Kwa hiyo ile mentality yao kusema kwa Mkapa atoke mtu, wanawaza alama 6 za kwa Mkapa na away aidha moja. Ni alama ambazo unaona huenda zisitoshe kumfanya qualify. Kwa hiyo tutasubiri tuone hali ya kundi itakuwaje mpaka muda huo. So far Raja ana point 6, anaongoza na ana goli 8 na hajaruhusu goli lolote, yuko very strong. Anafuata Horoya na alama 4, ameshinda goli 2, ametoka sare bila kufungana, hajaruhusu goli, naye yuko strong. Kwa hiyo anafuata Vipers ana alama 1, alafu ndo Simba anashika mkia hana alama. Kwa hiyo unaweza kuona mahesabu ya kundi na Vipers, I mean our strong people. Raja kwake amecheza mechi moja, ameshinda, bado ana mbili za nyumbani. Kwa hiyo akiendelea hivyo maana yake ni alama 6 nyingine. Plus na sita nazo unaweza kusema tayari ana ishara ya kuqualify. Horoya ana 4, amecheza kwake moja, amecheza wewe moja, naye ana 2 nyumbani. Ukisema akiendelea na ubora huo, kwa sababu Raja naye ataenda kule na Vipers, ukisema apate matokeo mazuri maybe alama 4 akiplus nazo kuwa nazo utamwona na alama 8. Kwa hiyo Simba ikitokea akishinda zake 2 za hapa, ikitokea akishinda moja, akipata sare ni alama 7. Kwa hiyo unaona bado zimemkaba. Kwa hiyo nadhani nafasi ya Simba kusonga kwenye kundi kwa mahesabu haya naona ni magumu sana. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kuona tu games zinachezwaje na nini kitabadilika, ila as it stand na mambo yakiendelea hivi nafasi ya qualify ni ngumu. Namuona Raja tayari kwenye asilimia kubwa, lakini namuona Horoya ananukia. Kwa hiyo ni either Simba na Vipers wapambane na Horoya kushika second chance, lakini kwa nilivyoviona kiukweli naona nafasi ngumu sana
Bwana, mimi nikushukuru na nikuache ukapumzike kwa ajili ya mechi nyingine ya kimataifa ya kesho, Mazembe pamoja na Yanga. Nafikiri utakuja, tutazungumza mengi pia.
kabisa. Nitafika, nitatazama ili kwa ajili ya tathmini ya kina kuhusiana na hiyo game pia.
Bwana, mimi nikushukuru.
Shukrani.